Asante kwa kuendelea kutazama habari zetu za kila siku. Nikukumbushe kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata taarifa zetu tunapozitoa kila siku. Nchini Marekani, kisanduku cheusi ajali ya ndege iliyosababisha vifo vya takriban watu 67 kimepatikana. Mamlaka nchini Marekani zimesema zimefanikiwa kupata kisanduku cheusi cha ndege ya abiria iliyogongana na helikopta ya kijeshi ya Black Hawk na kusababisha maafa makubwa. Ajali hiyo ambayo imesababisha vifo vya watu takriban 67 na kuingia kwenye historia ya kuwa ajali mbaya zaidi ya anga katika kipindi cha miaka 20 iliyopita. Ndege hiyo mali ya shirika la American Airlines iligongana na helikopta ya jeshi wakati ikijiandaa kutua katika uwanja wa ndege wa Ronald Reagan jijini Washington, kisha kudondokea kwenye mto Potomac. Majina ya waliofariki katika ajali hiyo bado hayajatolewa, lakini miongoni mwao wapo vijana wadogo wa mchezo wa kuteleza kwenye barafu, yani skaters kutoka Kansas. Seneta Maria Cantwell amesema miongoni mwa waliofariki pia wapo raia wa Urusi, Ufilipino, Ujerumani na China. Kupatikana kwa kisanduku hicho cheusi kinatarajiwa kutoa majibu ya haraka ya nini kilichosababisha ajali hiyo. Asante kwa kuendelea kutazama. Kwa updates zaidi tutaendelea kujuzana hapa hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kupata taarifa zetu punde tunapozitoa. Mimi naitwa Chris Moshi.